Maombi ya kuhamisha milima. Katika maisha ya mwanadamu kuna milima mbalimbali ambayo ni vizuizi, magonjwa, vizuizi fulani ya mambo fulani katika maisha inaweza kuwa kama milima. Magonjwa yanayosumbua, yanayotatiza, unaweza kuwa ni mlima. Madeni, vita vya kiroho, ucheleweshaji wa mambo, laana, hofu, kukataliwa na mashambulizi mbalimbali ya adui. Yesu alifundisha kwamba maombi yenye imani yanaweza kuhamisha hiyo milima. Katika kitabu kile cha Marko mlango ule wa 11 mstari wa 23, Yesu alisema, amin nawaambia, mtu yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, bali aamini kwamba hayo asemayo yatakuwa, yatakuwa yake. Nimesema Marko 11:23, 11:23. Yesu anaambia kwamba mtu yote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka, basi yatakuwa yake, itakuwa, itatokea. Haleluya! Kwa hiyo milima ni vizuizi, magonjwa, mashambulizi mbalimbali, madeni, vita vya kiroho, ucheleweshaji wa mambo, laana, hofu, kukataliwa, mashambulizi ya adui na kadhalika. Hiyo ndiyo ambayo Yesu alimaanisha aliposema milima, kwamba ukiomba, ukiuambia mlima huu ung'oke. Haya ni maombi ya aina fulani ambayo nataka tujifunze siku ya leo, maombi ya kung'oa milima. Kuna milima ambayo tunahitaji tukaing'oe. Kuna milima ya kung'olewa katika maisha ya mtu, milima ambayo imeshikilia hatima ya mtu, milima ambayo imeshikilia baraka za mtu, milima ambayo ni mambo yanayochelewesha mambo, yanayosababisha kukwama na kuwa katika hali fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nataka tuangalie maana ya milima kiroho. Maana ya milima kiroho katika Biblia, milima mara nyingi huwakilisha mambo kama tano. Kizuizi kikubwa, maana yake kikubwa. Mlima si kitu kikubwa. Ya pili, tatizo lililoonekana haliwezekani, maana yake ni kitu kikubwa. Imeonekana tatizo lililoonekana kwamba haliwezekani. Lakini tatu, nguvu za giza zinazopinga kusudi la Mungu ndani ya mtu. Nguvu za giza zinazopinga kusudi la Mungu ndani ya mtu. Kama unaandika, andika kifupi. Unaweza kuandika nguvu za giza zinazopinga kusudi. Ya kwanza nimesema kizuizi kikubwa. Ya pili nimesema tatizo linaloonekana haliwezekani. Yaani jambo linaloonekana haiwezekani au kitu kinachoonekana hakiwezekani. Ya tatu, nguvu za giza zinazopinga kusudi la Mungu. Yaani nguvu fulani, nguvu ya giza ambayo inamzuia mtu huyu asiweze kufikia kusudi fulani katika maisha yake. Hiyo ni aina ya ni tafsiri ya lile neno ya ile kwamba milima kiroho ni nini, ina tafsiri gani, tunaweza kuitafsiri kwa namna gani? Jambo la nne ni jaribu refu la maisha. Jaribu refu la maisha, yaani jambo ambalo linaonekana muda wake linachukua muda mrefu, aliishi, linapenda mbali, linasumbua kwa muda mrefu. Huo ni aina ya mlima, maana ni mlima mrefu, ni jambo kubwa. Lakini jambo la tano, vita vya kiroho vinavyochelewesha ushindi. Vita vya kiroho ambavyo vinaonyesha kwamba ushindi fulani unachelewa, hivyo hiyo ni milima. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tuangalie tafsiri ya Kiebrania, tafsiri ya Kiebrania neno milima. Angalia tafsiri ya Kiebrania na Kiyunani neno milima.
Milima Kiebrania wanaita hara. Maana yake ni kitu kikubwa kilichoinuka mbele ya mtu. Kitu kikubwa kilichoinuka mbele ya mtu. Hara, hara, hara. Kitu kikubwa kilichoinuka mbele ya nani? Ya mtu. Huo ni mlima. Hiyo ni tafsiri ya mlima. Lakini tafsiri nyingine ya Kiyunani kuna neno oros, ambalo maana yake ni mlima mkubwa au kizuizi kikubwa. Oros, oros ni mlima mkubwa au kizuizi kikubwa. Tuangalie imani, tafsiri ya neno imani. Tafsiri ya neno imani Kiebrania, Kiyunani ni pistis, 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 ambayo maana yake ni uhakika wa ndani unayomtegemea Mungu. Uhakika wa ndani unaomtegemea Mungu. Uhakika wa ndani ya mtu unaomtegemea Mungu. Uhakika unaomsukuma mtu, unaompeleka mtu kumtegemea Mungu, kusimama katika ahadi za Mungu. Tatu, maombi. Na tafsiri ya maombi Kiebrania kuna neno linaloitwa tefala, ambayo maana yake ni mawasiliano ya ndani na Mungu kwa unyenyekevu na utegemezi. Najua kwa mtu anayeandika nimemwacha kidogo. Nirudie kuanzia la kwanza. Nimesema mambo matatu. Tumepata tafsiri ya Kiyunani na Kiebrania kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, mlima. Mlima Kiebrania kuna neno linaloitwa hara, hara, H-A-R, ambayo maana yake ni kitu kikubwa kilichoinuka mbele ya mtu. Kitu kikubwa kilichoinuka mbele ya mtu, ambaye Kiyunani nao wanaita oros, ambaye maana yake ni mlima mkubwa au kizuizi kikubwa. Haya, neno la pili, imani. Imani Kiyunani anasema pistis, ambayo maana yake ni uhakika wa ndani unaomtegemea Mungu kabisa. Yaani uhakika wa ndani ya mtu unaomuongoza yule mtu kumtegemea Mungu, kwamba kwa hakika Mungu anaweza, kwa hakika Mungu atafanya. Alafu neno la tatu ni maombi, ambayo tumeona Kiebrania neno tefilaha, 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 ambayo Kiebrania, ambayo ndio tafsiri ya neno maombi, ambayo tafsiri yake maana yake ni mawasiliano ya ndani na Mungu kwa unyenyekevu na utegemezi. Kwa tunaposema maombi, maana yake ni mawasiliano ya ndani na Mungu kwa unyenyekevu na utegemevu. Tunawasiliana na Mungu, kushirikisha mahitaji yetu, kuongea hoja zetu, kuongea shida zetu au kuongea mambo yetu, lakini kwa unyenyekevu na utegemezi. Tunaposema tunamuomba Mungu, maana yake tunamtegemea Mungu kwamba anatusaidia, atatusaidia, kwamba anaweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini baadhi ya milima haiondoki? Sasa tunaanza. Kwa nini baadhi ya milima haiondoki? Nina pointi zangu kadhaa ambao tutaziona kwamba kwa nini baadhi ya milima haiondoki. Alafu then tutaenda kuangalia nguvu saba za maombi ya kuhamisha milima. Hiyo milima ambayo tutaangalia kwamba kwa nini haiondoki, ili tujue kwamba hiyo milima kwa sababu gani inaweza ikadumu katika maisha ya mtu isiondoke. Alafu sasa tukishaelewa kwa nini, nini kinachosababisha isiondoke, vitu vinavyozuia isiondoke, sasa tutaangalia nguvu saba za kung'oa, za kuhamisha hiyo milima. Haleluya. Kwa kwanza tuangalie hizo pointi tatu kwamba kwa nini ni kwa nini baadhi ya milima haiondoki. Sababu ya kwanza, kukosa imani. Kukosa imani ni sababu ya kwanza kabisa inayosababisha kwamba Milima isiweze kuondoka, maana pasipo imani haiwezekani kutendeka au kufanyika jambo. Imani tumeona ni muhimu. Mathayo 17:20. Mathayo 17 mstari wa 20. Anasema kama mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, kiasi cha punje nini? Haradali, hakuna lisilo, hakuna litakalo washinda, hakuna litakalo. Kama mkiwa na imani kidogo tu kama punje ya haradali, unaweza kuhamisha mlima. Hakuna, maana yake tafsiri yake hakuna msimu ambalo litakushinda. Imani ndiyo nguvu inayounganisha maombi na majibu. Imani zetu kwa Mungu, tunapomwamini Mungu, hiyo ndiyo nguvu pekee inayotuunganisha na majibu ya Mungu, inayounganisha maombi yetu na majibu. Kwa hiyo mtu akikosa imani, basi hicho ni kizuizi namba moja cha kwa nini baadhi ya milima isiondoke au haiwezi kuondoka. Imani umuona Mungu kabla ya muujiza kuonekana. Imani umuona Mungu, yaani mtu mwenye imani, imani inakupeleka kumuona Mungu, inakupeleka kuona Mungu akitenda, inakupeleka kuona muujiza, inakupeleka kuona matokeo kabla matokeo hayajaonekana. Kwa hiyo imani umuona Mungu kabla ya muujiza kuonekana. Alafu pointi ndogo nyingine hapo, hofu huona mlima. Hofu huona mlima. Hofu huona mlima, imani huona njia. Hofu inaona mlima mkubwa, unaona jaribu kubwa, unaona haiwezekani, lakini imani inaona kuna njia katika huo mlima, nitapenya, nitapita kwa imani, nitatoboza, nitafanikiwa. Huyo ndio mtu wa imani. Lakini mtu asiye na imani anaona hofu, anasema hii haiwezekani, hapana, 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 sitaweza. Mungu hajawahi kushindwa na mlima wowote. Mungu hajawahi kushindwa na mlima wowote. Hayo ni maneno ya busara yatakayokusaidia kwa mtu unayetaka kumtegemea Mungu, unayetaka kumwona Mungu, unayetaka kuona matokeo ya Mungu, ili usiwe na hicho kizuizi namba moja, kizuizi kukosa imani. Imani ni muhimu. Kizuizi namba mbili, kwa nini milima mingine haiondoki? Dhambi na maisha yasiyo na toba. Dhambi na maisha yasiyotubu, yasiyo na toba. Dhambi na maisha yasiyo na toba. Isaya 59:1-2 anasema dhambi hujenga ukuta kati ya mtu na Mungu. Anasema maovu yenu yamewatenganisha na Mungu, yamewafarakanisha na Mungu, hata Mungu hataki kusikia. Dhambi katika maisha ya mtu inaweza kumtenganisha na Mungu, inaweza kumtenganisha na majibu ya Mungu. Dhambi itasababisha milima mingine, matatizo mengine yasiondoke maishani, yasiishe maishani, itasababisha hiyo milima isiondoke. Kwa hiyo maneno ya hekima, tubu. Toba ni ufunuo, ni ufunguo wa maombi yenye nguvu. Toba. Watu wengi huweza kuomba bila toba, huweza kuomba kabla ya kutanguliza toba, huweza kuomba wakati maisha yao hayana toba. Sasa hapo panakuwa pagumu, huo mlima hauwezi kuhamishika, huo mlima hauwezi kuondoka. Toba ni ufunguo wa maombi yenye nguvu. Neno lingine la hekima, moyo safi huzaa sauti yenye mamlaka mbele za Mungu. Moyo safi huzaa sauti yenye mamlaka mbele za Mungu. Wewe ukiwa na moyo safi utakuwa na sauti yenye mamlaka katika ulimwengu wa roho, sauti yenye mamlaka, yenye kuamrisha, yenye kusababisha vitu au mambo yakapata kutokea. Kwa hiyo moyo safi huzaa sauti yenye mamlaka mbele za Mungu. Maombi bila utakatifu hupoteza moto wake. Yaani maana yake maombi bila utakatifu yatapoa.
hupoteza moto wake, kwa sababu maombi yanahitaji yawe na moto ili yaweze kutokea, maana Mungu hujibu kwa moto. Haleluya! Maombi bila utakatifu hupoteza moto wake. Maana yake maombi hayo hayaendi popote, yanapoteza nguvu, hayana maana, yanapoteza mantiki. Jambo la tatu, kizuizi namba 3, kukata tamaa haraka. Kukata tamaa haraka ni kizuizi kingine cha tatu, kwamba kwa nini baadhi ya milima isiondoke au baadhi ya matatizo au baadhi ya changamoto, baadhi ya shida zisiondoke katika maisha ya watu. Kwa nini baadhi ya milima? Jambo la tatu nimesema ya kwamba jambo la tatu, kukata tamaa haraka. Kukata tamaa haraka ina maana kwamba ili tuweze kutembea na majibu ya Mungu, tuweze kutembea na nguvu za Mungu, milima iweze kuondoka, hiyo milima hiyo, ni lazima kuwa na uvumilivu na subira, kungoja kwa wakati. Maana Mungu hujibu kwa wakati, Mungu huleta matokeo kwa wakati, lazima tusubiri. Biblia inasema katika Luka 18:1, Yesu anafundisha kwamba watu waombe wala wasikate tamaa. Anasema imewapasa kumwomba Mungu wala wasikate tamaa. Kwa hiyo kukata tamaa ni kizuizi kikubwa au ni sababu kwamba watu wasiweze kuona majibu ya Mungu, vizuizi, milima isiweze kuondoka haraka. Utabaki katika wakati mgumu tu, utabaki pale pale bila kuwa na matokeo ya kiungu. Wanaoshinda ni wale wanaodumu. Wanaoshinda, washindi ni wale wanaodumu, wanaodumu katika maombi, wanaodumu katika imani, wanaodumu katika kungoja Bwana, wanaoendelea endelevu kumtegemea Mungu, kumwamini Mungu, wanaosimama imara. B, jibu linaweza kuchelewa, lakini Mungu hachelewi. Jibu linaweza kuonekana kama kuchelewa, lakini Mungu hachelewi. Usimhesabu, usimwone Mungu kama anachelewa. Mungu hachelewi, anakuja kwa wakati, anakuja kwa majira mazuri kamili katika maisha ya mtu anayemtegemea, katika maisha ya mtu anayemwamini, katika maisha ya mtu anayemgoja Bwana. Haleluya. Na tatu au B au C, uvumilivu katika maombi huzaa ushindi mkubwa. Uvumilivu katika maombi, katika mtu anayemwomba Mungu, katika mtu anayemwamini Mungu, uvumilivu huzaa ushindi mkubwa. Unataka kuwa mshindi? Basi beba subira, kuwa mvumilivu, ngoje Bwana, endelea kubaki pale pale, endelea kubaki kwenye maombi, endelea kubaki kumtegemea Mungu, simama imara, acha kuchoka, acha kukata tamaa, maana majibu yapo. Haleluya! Maana Mungu achelewi. Jibu laweza kuonekana kama kuchelewa, lakini Mungu achelewi, achelewishi na chochote. Ukiwa unamwamini mambo yanatokea. Haleluya! Sasa nataka tuangalie nguvu saba za maombi ya kuhamisha milima. Nguvu saba za maombi ya kuhamisha milima. Tunataka milima iame, tunataka tuhamishe milima, tunataka tung'oe milima, milima iliyoshikilia maisha, milima iliyoshikilia chochote katika ulimwengu wa roho inaweza kung'oka, inaweza kuhama, inaweza kusambaratishwa na ushindi ukapatikana. Pointi namba 1, nguvu saba. Nguvu namba 1, maombi huleta yasiyowezekana yawezekane. Maombi huleta yasiyowezekana yaonekane. Yeremia 32 mstari wa 27. Mungu ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Haleluya. Yeremia 32:27 anasema ya kwamba tazama, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisiloliweza? Amen. Je, kuna neno gumu Mungu asiloliweza? Mungu ni Mungu anayeweza mambo yote, ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Ndio maana tunamwamini, ndio maana tuko mahali hapa tunahubiri habari za Yesu. Tunajua kwamba mambo yatatokea, mabadiliko yatatokea, utakuwepo mguso wa kimungu katika ile eneo. Haleluya! Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana.
Naomba tuone mifano, baadhi ya mifano. Bahari ya Shamu ilifunga mbele ya Musa. Bahari ya Shamu ilikuwa imefunga kabisa kwamba Wanaisraeli wasiende, wasisonge mbele, wasichukue hatua. Mbele ya Musa na Wanaisraeli kila kitu kimeblock, kila kitu kimefunga. Lakini pale mwanadamu anapoishia, nguvu za Mungu huanzia pale. Mungu huanzia kazi pale. Haleluya! Mbele ya Musa kila kitu kimeblock, kwa sababu Musa ni mwanadamu, yeye basi kila kitu kimeblock. Lakini Musa alimtazama Mungu, Musa alimwangalia Mungu, na mbele za Mungu pale mwanadamu anapoishia, nguvu za Mungu zinaanzia. Inawezekana kuna mahali umeishia katika maisha yako. Kuna mtu unanisikiliza, mambo yako kama vile sasa yamefika mwisho. Sikiliza nikwambie, hapo ndipo Mungu anataka aanzie sasa, aponye maisha yako, abariki maisha yako, abadilishe maisha yako, akupe mwelekeo, akupe mtazamo sahihi, akupe majibu sahihi, akupe njia uweze kuona ile njia ambayo wewe hakuiona. Haleluya! Hakuna mlima mkubwa kuliko Mungu. Hakuna mlima mkubwa kuliko Mungu wako. Mungu wetu yeye ni mkubwa kuliko milima. Yeye yuko mahali pa juu palipoinuka. Haleluya! Juu ya milima yote. Amen. Ndio maana anaweza yote. Muujiza huanza pale akili inaposhindwa. Wewe pale jambo, ukiona jambo lolote lile akili yako imefeli, akili yako imeshindwa, unajua hapo ndipo muujiza unaenda kutokea, kwa sababu muujiza ni jambo ambalo linatokea nje ya uwezo. Aidha ni ugonjwa ambao umejaribu kutibu, umeenda huku na kule, umejaribu kwenda kwa madaktari, umeenda kwa waganga, umeenda huku na kule, umetafuta suluhisho, umeenda umefanya hiki, umefanya kile, umetafuta, imeshindikana. Hapo akili yako imeishia. Hapo ndipo Mungu anaanzia kazi katika jina la Yesu Kristo. Analeta majibu, anayakomboa maisha yako, anayefungua maisha yako, anaachilia matokeo, anaachilia baraka, anafanya mambo ya kushangaza na unabaki kuwa ushuhuda. Haleluya. Jambo pointi ya pili, nguvu saba za maombi ya kuhamisha milima. Nimesema ya kwanza, Mungu huleta yasiyowezekana yawezekane. Yale ambayo hayawezekani, yale ambayo ni magumu, yale ambayo ni mazito, yale ambayo yana majibu, Mungu leta. Lakini pointi ya pili, Mungu huvunja minyororo ya kiroho. Maombi huvunja minyororo ya kiroho. Kumbuka tunazungumzia nguvu ya maombi, nguvu saba ya maombi yanayojibiwa, maombi ya kung'oa milima, maombi huvunja minyororo ya kiroho. Matendo ya Mitume 16:25 hadi 26. Matendo ya Mitume 16 mlango mstari wa 25 na 26. Paulo na Sila waliomba wakiwa gerezani na minyororo ikakatika. Wakiwa katika minyororo ile, katika vifungo vile, waliomba. Hiyo ilikuwa ni nguvu ya kiroho ambayo ilikata minyororo ile, minyororo ikaondoka, wakawa huru kabisa. Mpaka mlinzi wa gereza akataka kujiua, maana alijua kwamba sasa wafungwa wote wameondoka. Paulo akamwambia, tuko hapa, usijidhuru. Haleluya. Na ukisoma pale utaona yule mlinzi wa gereza naye aliokoka, naye alimpokea Yesu. Maana ni muujiza ambao hawajawahi kuona minyororo imekatika mikononi mwa mfungwa eti kwa njia ya maombi tu, si kwa kitu kingine chochote. Basi alishuhudia na kuona kwamba hii ni nguvu nyingine, hii ni nguvu isiyo ya kawaida. Haleluya. Maombi ni silaha ya gereza la kiroho. Kuna watu wako katika magereza ya kiroho wanahitaji kutoka, wanahitaji watolewe katika hayo magereza ya kiroho. Maombi ni silaha. Sauti ya maombi hutetemesha falme za giza. Sauti ya maombi, sauti ya watu wanaoomba, sauti ya watu wanaomtumikia Mungu, sauti ya watu wanaomtegemea Mungu hutetemesha falme, ufalme wa giza. Falme za giza zinatetemeka. Zikitetemeka maana yake zimeshindwa, zikitetemeka maana yake zimefeli, maana yake haziwezi chochote. Anayetetemeka hawezi kupigana tena, maana yake ameshindwa vita.
Giza, shetani, falme za giza zinashindwa, zinatetemeka na kushindwa kwa nguvu ya maombi. Wachawi na waganga na wakuu wa giza, mapepo na majini na vifungo vya giza vinaondoka. Adui huogopa mtu anayejua kuomba. Adui huogopa mtu anayejua kuomba. Unataka kumshinda adui? Sio kwenda kwa waganga, sio kubeba mairizi, sio kubeba mauchawi. Unataka kumshinda adui? Sasa we jua kuomba, njoo ujifunze kuomba, njoo tuombe, njoo tuliitie jina la Bwana. Utakapojifunza kuomba, hakika nakwambia mambo yatakuwa tofauti. Adui atakuogopa, mapepo yatakuogopa, wachawi watakuogopa, kila kitu kitakuogopa, magonjwa yatakuogopa, kila kitu kitakuachia, utakuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pointi namba 3, maombi hufungua milango iliyofungwa. Maombi hufungua milango iliyofungwa. Nguvu namba 3, maombi hufungua, ni nguvu ya kufungua iliyofungwa. Maombi hufungua. Ufunuo 3 mstari wa 8. Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 8. Ufunuo 3 mstari wa 8. Mungu anaweza kufungua milango ambayo hakuna awezaye kufunga. Maandiko yanasema hivi ya kwamba Mungu akifungua mlango hakuna anayeweza kufanyaje? Anaweza kufunga. Na Mungu akifunga hakuna awezaye kufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Ufunuo mlango ule wa 3 mstari ule wa 8, naomba nisome hilo andiko pale. Anasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Mstari huu hapo juu anasema tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kufunga. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akifungua mlango mbele yako hapana awezaye kufunga. Sasa kwa njia ya maombi basi milango inafunguliwa. Maombi kufungua milango. Unapoomba unampa Mungu nafasi afanye hivyo, afungue milango mbele yako ambayo hapana atakayeweza kufunga. Hiyo ilikuwa Ufunuo 3 mstari ule wa 8. Maombi ni ufunguo wa milango ya hatima. Maombi ni ufunguo wa milango ya hatima. Yaani hatima yako, ufunguo wa hatima yako ni maombi. Mtu anayeomba ana uwezo wa kufungulia katika ulimwengu wa roho hatima yake iliyozuiliwa kipepo, kichawi, kwa nguvu za giza, kwa njia ya maombi. Anapoomba basi ile hatima yake itaachiliwa katika jina la Yesu. Utaona mwelekeo na utafika pale mahali, utafika kwenye ile kusudi ambalo Mungu ametaka uweze kufika, ile kusudi ambalo Mungu ametaka, japo mapepo, mashetani, mizimu na kuzimu ilizuia, lakini kwa njia ya maombi unafika pale. Mungu ana milango ambayo wanadamu hawawezi kuizuia. Mungu ana milango ambayo wanadamu hawawezi kuizuia. Milango ya kwako wewe kibinadamu, wanadamu wanaweza kuzuia, mashetani anaweza kuzuia, kila kile kinaweza kuzuia, lakini Mungu ana milango ambayo, milango ya baraka, milango ya neema, ana milango ambayo akikufungulia wewe hakuna mwanadamu anaweza kuzuia. Lakini pia kila mlango uliofungwa unaweza kufunguliwa kwa maombi. Kwa njia ya maombi tunapomwomba Mungu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakuomba wewe, tunakuamini wewe, tunakutegemea wewe, ufungue njia, utusaidie juu ya hiki na kile. Unapoomba, kila mlango uliofungwa unaweza kufunguliwa kwa njia ya maombi katika jina la Yesu. Kwa hiyo maombi hufungua milango iliyofungwa. Jambo la tatu. Jambo la nne, maombi hushusha nguvu ya Mungu. Yaani anafanya nguvu ya Mungu. Ndio maana akasema mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko Mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo maombi yanashusha nguvu za mbingu, nguvu za Mungu zinakuja hapa, zinatawala hapa, zinatenda kazi hapa. Kila ambacho kinatendeka, ambacho Mungu angependa kitendeke, ambacho ni mapenzi yake kutoka juu mbinguni, kinaweza kusababishwa au kinaweza kuachiliwa kitende kazi hapa duniani kwa njia ya maombi. Haleluya. Kwa hiyo maombi ni powerful. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Hapa tunaona kwamba Mungu hujibu watu wanaonyenyekea na kuomba. Anasema hivi katika mstari huo, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekea na kutubu na kuziacha njia zao mbaya na kunitafuta uso, mimi nitasikia. Haleluya, na nitaiponya nchi yao. Amen. Kwa hiyo majibu, Mungu hutoa majibu, hujibu watu wake wanaponyenyekea, walioitwa kwa jina lake, wanaoishi kwa jina lake, wanaotegemea jina lake, wanaomba kwa jina lake, basi Mungu hushuka, Mungu hujibu, Mungu hutenda. Mbingu hujibu watu wanaolia. Mbingu hujibu watu wanaolia mbele za Mungu, watu wanaomlilia Mungu. Mungu anasema usikia kilio cha watu wake. Amen. Moto wa Mungu hushuka juu ya madhabahu yenye maombi. Tunapoomba, moto wa Mungu hushuka kwenye madhabahu ambayo watu wanaomba. Ndio maana tuko mahali hapa kwa ajili ya maombi, ili kwamba moto wa Mungu ushuke, moto wa Mungu udhihirike, moto wa Mungu, nguvu za Mungu zitende kazi, watu wafunguliwe, watu waokolewe, lakini tuone majibu, maana Mungu hujibu kwa moto. Kwa hiyo moto wa Mungu hushuka juu ya madhabahu ya watu wanaomba. Ina maana unaweza pia kuifanya nyumba yako kuwa madhabahu ya Mungu. Kama utaweza kuomba, utaweza kuwa unamwomba Mungu. Utakapokuwa unalitia jina la Bwana, unaomba na kuomba, basi moto wa Mungu utashuka pale. Haleluya. Pointi ya tano, nguvu ya tano, maombi huleta ushindi dhidi ya adui. Maombi huleta ushindi dhidi ya adui. Mambo ya Falme, kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ule wa 6 mstari wa 17 hadi mstari wa 15 hadi 17. Elisha aliomba na macho ya kijana yakafunguliwa. Elisha aliomba na macho ya Gehazi yakafunguliwa. Hapa ni wakati ambao jeshi la Washami lilikuwa limekabili Elisha, wamemzunguka Elisha, na kijana Gehazi alipotoka nje akaona jeshi, akarudi ndani kwa hofu, akasema, baba yangu, jeshi la Washami lipo nje limetuzunguka. Basi Elisha akamwombea ili Gehazi apate kuona utukufu wa Mungu, apate kuona majeshi ya mbingu, apate kuona vile Mungu kwa upande wao. Na alipomwombea akafunguliwa macho, akaona majeshi ya mbinguni, magari ya moto, sijui nini, akaona vile ambavyo kuna ulinzi wa Mungu. Vita vya kiroho hushindwa kwa maombi. Vita vya kiroho hushindwa kwa maombi. Kwa njia namna ile, hata vile vita walishinda. Maana Elisha aliwapiga upofu wale maadui, hawakuweza kumwona, hawaweze kumtambua, na hatimaye wakajikuta wamewekwa chini ya ulinzi. Kwa hiyo vita vya kiroho hushindwa kwa njia ya maombi. Una vita, una milima, una pingamizi, basi ujue ya kwamba maombi huleta ushindi dhidi ya nani? Dhidi ya adui. Lakini Mungu ana jeshi kubwa kuliko adui. Majeshi ya Mungu, maandiko yanasema majeshi ya Mungu, malaika wa Bwana ni maelfu maelfu mara elfu mara elfu, ni hawana idadi, ni wingi mno. Kwa hiyo Mungu ana jeshi kubwa kuliko adui, tena lenye nguvu. Amen. Tena lenye nguvu. Kwa hiyo ujue kwamba Mungu unayemwamini, unayemwomba, unayemtegemea, Mungu tunaohubiri habari zake katika jina la Yesu, ana nguvu kubwa kuliko majeshi ya pepo, kuliko majini, kuliko mashetani yote, kuliko wachawi, kuliko uchawi, kuliko kila giza, kila nguvu ya shetani.
Mungu ana jeshi kubwa kuliko adui. Lakini pia mtu wa maombi haendi vitani peke yake. Kwa hiyo unapopigana vita vya imani hauendi peke yako, never. Unaenda na majeshi ya Mungu. Mbingu iko pamoja nawe katika vita vyako, na mtu anayepigana kwa njia ya maombi atashinda, maana haendi peke yake. Na sisi hatuko hapa peke yetu, tuko na Bwana, tuko na majeshi ya mbingu yametawala mahali hapa, yako pamoja nasi kila tunapopita, kila utakapopita, majeshi ya Mungu yako pamoja nawe. Kwa nini uogope sasa? Kwa nini utie shaka? Amini tu. Pointi namba 6, nguvu namba 6. Maombi hubadilisha historia ya maisha. Maombi, usidharau maombi, usipuuze maombi. Maombi hubadilisha historia ya maisha ya mtu. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 hadi 20, ukisoma pale, Hana aliomba na historia yake kabadilika. Hana, mama ambaye alimzaa mtoto Samueli, huyu mama alikuwa tasa, hakupata mtoto miaka mingi na muda mrefu, lakini alipoanza safari ya maombi ya imani, historia yake ilibadilika, maana Mungu alimfungua tumbo akapata mtoto Samueli na watoto wengine wakaendelea kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi yanaweza kubadilisha jina lako. Yeye aliyeitwa tasa, sasa anaitwa mama wa watoto wengi na wajukuu na vitukuu. Haleluya! Historia imefanyaje? Imebadilika. Maombi hubadilisha historia. Njoo kwenye maombi tunayoomba hapa, historia yako itabadilika tu. Hakika nakwambia, usiende kwa waganga wa kienyeji, usitegemee mashetani, mizimu, sijui vitu gani, usitegemee sijui vitu gani. Mtegemee Mungu, mwamini Mungu, mwamini Yesu. Nakwambia historia ya maisha yako itabadilika katika jina la Yesu. Mungu hubadilisha machozi kuwa ushuhuda. Watu waliokuwa wanalia, huyo Hana alikuwa analia, alikuwa anajaa machozi, hali ilikuwa mbaya, lakini Hana alipomwamini Mungu, Mungu alibadilisha machozi yake kuwa furaha. Na wewe atabadilisha machozi yako ukimwamini Yesu, ukimtegemea Yesu, ukimtaka Yesu maishani mwako, ukimpata Yesu maishani mwako, historia yako itabadilika. Kilio chako, machozi yako yatageuka kuwa ushuhuda. Haleluya! Kilio cha maombi kinaweza kuzaa miujiza ya kudumu. Yaani mtu ambaye aliomba Mungu muujiza wa kudumu. Hebu angalia Hana, huo muujiza, je, ulikuwa muujiza kidogo? Ulikuwa muujiza wa kudumu, kwa sababu alipata Samueli, akapata na wadogo zake Samueli, akapata watoto, historia ikabadilika. Lakini ile miujiza, ule muujiza ukawa ni muujiza wa kudumu, au kuwa muujiza tu feki, au muujiza wa muda fulani alafu tena ule muujiza labda ukawa umepotea. Hapana, Mungu akianza safari ya miujiza na baraka na mtu, Mungu huwa anaendeleza. Huwa baraka za Mungu zinaendelea, hazichanganywi na huzuni, hazichanganywi na majuto, hazina majuto. Haleluya. Pointi namba 7 nikupata kumalizia sasa. Maombi huleta uwezo wa Roho Mtakatifu. Maombi huleta nguvu za Roho Mtakatifu. Maombi huleta nguvu au uwezo wa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 31, walipoomba mahali pale walipokuwa palitikishwa, palitetemeshwa, nguvu za asili zikatetemeshwa, vifungo vikavunjika, minyororo ya kiroho ikakatika. Ukisoma pale mstari ule wa 31 Matendo ya Mitume sura 4, Biblia inasema kwamba walikatazwa wasihubiri tena kwa jina la Yesu, tena wakapigwa viboko, alafu wakaambiwa. Sasa nao wakaenda wakakusanyika mahali. Hawa ni mitume, wakaenda mitume wa Yesu Kristo baada ya Yesu kuacha, walipoanza kazi, wakati wanahubiri, wakaenda wakakusanyika mahali, wakaanza kuomba, wakaomba, wakaomba, kama vile maombi yaliyokuwa yanaendelea mahali hapa, kama vile watu walikuwa vile maombi yalikuwa yanaendelea, wakaomba, wakaomba, mahali pale walipokuwa likatokea tetemeko la nchi, mpaka watu wakashangaa, wakasema, hey, nini kimetokea? Mbona haya maombi yameleta, mbona limetokea tetemeko? Yaani ta. Haleluya.
Kwa hiyo maombi huleta uwezo wa kiajabu sana, huleta uwezo wa nguvu za Mungu, huleta uwezo wa Roho Mtakatifu unaingilia kati, na wale watu wakatiwa nguvu, wakahubiri neno la Mungu kwa ujasiri, wakafanya kile ambacho Mungu alitaka wafanye, wakasimama katika kusudi la Mungu. Haleluya. Maombi washa moto wa rohoni, moto wa roho wa kiroho. Maombi washa moto wa kiroho. A, B, Roho Mtakatifu hushuka mahali pa maombi. Ashuki mahali pengine, anashuka mahali watu wanaomba, mahali mtu amekaa kwenye maombi, anamwomba Mungu, anamtafuta Bwana, anamwomba Mungu. Paulo, Daudi akasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake kila siku. Haleluya! Kwa hiyo watu wanaomtafuta Bwana, wanaomtaka Bwana, wanaomwomba Mungu, hapo mahali ndipo hushuka Roho Mtakatifu na kutia nguvu na kutia sapota na kuleta uwezo na kuleta miujiza na kuleta matokeo na kuleta uponyaji na kuleta mabadiliko makubwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kazana kuomba, mtu wa Mungu, mtu wa maombi unayeomba, wewe ambao unaomba, kazana kuomba. Wewe ambao hujaanza kuomba, anza kuomba. Wewe ambao hujaanza kumtafuta Mungu, anza kumtafuta Mungu. Mambo yako yatanyoka, maana uwezo wa Roho Mtakatifu utaachiliwa ndani yako, utaachiliwa katika nyumba yako, katika familia yako, na mambo yataenda vizuri. Hakuna uamsho bila maombi. Hakuna uamsho bila maombi. Kwa hiyo kazana na maombi, tukazane na maombi, uamsho unatokea, majibu yanatokea, mambo yatabadilika, historia itabadilika, kila kitu kitakasa. Usivunjike moyo. Haleluya. Sasa nataka tuangalie jinsi ya kuomba maombi ya kuhamisha milima, jinsi ya kuomba sasa. Baada ya pointi hizo saba, tuangalie jinsi ya kuomba maombi ya kuhamisha milima. Tuangalie mambo kadhaa kama mambo matano, jinsi ya kuomba maombi ya kuhamisha milima. Ya kwanza, omba kwa imani. Omba kwa imani, Marko 11:24. Amini kabla hujaona. Amini kabla hujaona, maana yake omba kwa imani, amini kwamba hayo unayoomba yanatokea na yamekwisha kutokea. Ndio maana tunaomba hayo tukiamini katika jina la Yesu, amen. Maana yake unaamini ya kwamba yametokea tayari. Lakini ya pili, tumia neno la Mungu. Tumia neno la Mungu. Yeremia 1:12. Yeremia anaulizwa waona nini? Asema Mungu uliangalia neno lake na kulitimiza. Yeremia, unaona nini? Anasema naona mti nini? Naona ufito wa mlozi. Akamwambia basi Bwana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo unaposimama na neno la Mungu, unaposimama na maandiko matakatifu, Mungu atatimiza, ataliangalia neno. Mungu akuangalie wewe, anaangalia neno ulilosimama nalo. Haleluya! Na hapo ndipo majibu yanatokea. Tatu, omba katika jina la Yesu. Omba katika jina la Yesu. Yohana 14 mstari wa 13 hadi 14 anasema omba, omba, ombeni kwa jina langu. Jina la Yesu lina mamlaka juu ya kila nguvu. Jina la Yesu lina mamlaka juu ya kila nguvu. Lakini nne, funga na kuomba. Funga na kuomba, Mathayo 17, Mathayo 17:21. Hiyo ni namna sasa ya kukabili nini? Namna ya kuomba maombi ya kuhamisha milima. Nimesema ya nne, funga na kuomba. Kufunga na kuomba ni nguvu kubwa sana. Ndio maana mara kwa mara tunakuwa na maombi ya kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba ni nguvu kubwa sana. 17 Mathayo mstari wa 21. Yesu alisema mambo mengine hayawezekani hivi hivi ila kwa kufunga na kuomba. Baadhi ya milima huondoka kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo unaposikia tunatangaza maombi ya kufunga au unaposikia kwamba unahitajika ufunge, basi ujue kwamba maombi ya kufunga huondoa, huangusha hiyo milima. Baadhi ya milima huondoka kwa kufunga na kuomba. Lakini tano, Dumu katika maombi, sio tu kuomba na kufunga na kuomba na kufanya hivi na kuomba kwa imani la tu yatosha. Dumu katika maombi. Watu wanaodumu katika maombi wanaendelea, yani uendelevu, sio siku moja umehudhuria, siku nyingine hujahudhuria, siku nyingine umekuja, siku nyingine hujaja. Dumu katika maombi, endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu. Kadri unavyoendelea tu, kadri unavyoendelea kumwomba Mungu, nakwambia unashangaa mambo yanaenda. Maana yake usipodumu, maana yake utakuwa kukata tamaa tu. Unajaribu kidogo, unaona kama hamna majibu, unaondoka, unakata tamaa. Kumbe wakati unaondoka, wakati unaacha, ndio majibu yalikuwa yanatokea. Usikate tamaa kabla ya ushindi. Ushindi ni hakika kwa watu wa Mungu. Haleluya! Hakuna mlima usioweza kuondolewa mbele za Mungu. Kilicho kikubwa mbele ya mwanadamu ni kidogo sana mbele ya Mungu. Piga makofi kwa Yesu. Yaani kile kwako kikubwa kinakuliza, kinakupa shida, unasema basi ndo maisha yangu yameishia hapo. Kwa Mungu ni katoto, yaani kidonjo sana, yaani kama tone fulani hivi, yaani kama kavumbi fulani. Kwa hiyo mtegemee Mungu. Haleluya. Yeah, maombi yenye imani, utakatifu na uvumilivu yanaweza kuhamisha kila mlima wa maisha. Umesikia? Nimesema hivi, maombi yenye imani, utakatifu plus uvumilivu yanaweza kuhamisha kila mlima maisha. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Zekaria 4:7, Zekaria 4:7 anasema, wewe ni nani e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare. Zekaria 4:7. Nani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli mtumishi wangu? Utafanywa kuwa nchi tambarare. Amen. Kwa kila mlima mkubwa mbele yako utafanywa kuwa nchi tambarare. Haleluya.